Hello, hello, hello. Today ni siku ya mwisho ya maandalizi ya shughuli yetu gala ambayo tunaifanya. Hapa ndo tunafanya. Tumekuja kupakipaki na kuwekaweka vitu, decoration, kila kitu. Kwa wale wa Denmark ambao hamkununua tiketi, basi mtusamehe. Next year tunafanya tena arrangement. Mnaona nani yetu hii hapa. This is us Women Global We Stand. Kwa hiyo niko hapa leo, wapenzi wangu wa YouTube, nilikuwa nataka tu niwaambie kitu kimoja. Danish government imeamua kupiga marufuku simu kwa sababu watoto wanakwenda na simu mashuleni. Wamefanya hivyo kwa ajili ya kuepusha watoto wako so much kwenye techniques, so much kwenye wanakosa, yani mpaka wanakosa kuwa na marafiki muda wote wako kwenye hayo ma smartphone. Kwa hiyo smartphone wameona kwamba zina damage sana kwa watoto, kwa hiyo serikali imepiga marufuku, hamna tena kwenda na simu mashuleni, hasa kwa watoto chini ya miaka 13. Kwa sababu pamoja na kwamba wazazi watasema kwamba oh, watoto wetu wanaamua wenyewe, lakini watoto wanaamua wenyewe, lakini serikali pia inakuwa inaamua. Kwa hiyo kwa hili wameamua kuondoa simu mashuleni, hamna kwenda na simu mashuleni watoto chini ya miaka 13. Na hata hivyo wakiwa wanafika pale shuleni, zile simu mara nyingi zinakuwa zinakusanywa, kwa sababu kama saizi pia mtoto wangu mimi yuko kwenye high school, lakini akifika tu asubuhi lazima aikabidhi simu, ziko tayari, kuna lock, wanazilock pale simu, huwezi kuchukua tena mpaka wanavyokuwa labda na break kidogo, au mpaka wanavyokuwa wanaenda nyumbani. Kwa hiyo kwa mimi naona ni sawa, wameamua kufanya hivyo, kitu ambacho ni kizuri sana. Watoto watarudi, watakuwa tena na social life. Simu ziliwafanya watoto wengi wanashindwa kuwa na marafiki, wanakaa kila mtu ameinamia kwenye smartphone yake, kwa wana swipe, wana swipe, wana swipe. Kwa hiyo serikali imefanya vizuri sana kukataza kitu kama hicho. Hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo leo nime dakika 2 tu za kuwaletea hiyo kitu ya smartphone. Niko katikati hapa tunajiandaa kwa ajili ya party ambayo tutaifanya kesho gala. Nitatuma kidogo live nikiwa kwenye hiyo shughuli muone jinsi gani tumefanya, lakini tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo karibuni, mnifuatilie kwenye kipindi, kwenye klipu yangu nyingine. Hii sehemu inaitwa Nikolai. Yeah. Yeah. Hello, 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 hello jamani. Ai, mnaniona? You cannot see me. Nimesahau my stand. It is in my... Yeah. Niko hapa Nikolai. Nimekaa leo, jua linawaka. Nice, nice weather. We are really enjoying, even though it's still winter. Not winter, now it is spring, isn't it? It is spring, yeah. Kwa hiyo tunaanza kupata sasa jua, japo baridi bado, ardhi bado iko ya baridi, lakini jua linavyowaka at least kunaleta kitu kizuri. Kwa hiyo unasikia joto kidogo. Nimevaa nguo zangu hapa, sio jaketi la kutisha, ni jaketi tu la kawaida. Mnasemaje wapenzi wangu wa YouTube? Nimetengeneza hizi video kidogo ili muone kwamba mimi sijapotea. Nipo kama kawaida yangu. Macho allergy yananisumbua, ndio maana nashindwa kutumatuma video mara nyingi. Macho yanakuwa yanauma, nashindwa kuona vizuri. Lakini kesho mtaweza kupata kidogo live, tatuma kidogo live nikiwa na tunafanya mambo yetu, tuna fashion show, tuna Dancers watakuja kudansi, kuna chakula kizuri kitakuwepo. Hakuna ugali, lakini pilau lipo, sambusa zipo na nyama nyingine. Chakula cha Kivietnam kitakuwepo ambacho kidogo kina waliwali, kinaenda na sisi, lakini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo msisahau kunifuatilia kesho nikiwaleteni, lakini nitarekodi. This is, I don't know, it is beyond our expectations. Tulianza hii ilikuwa ni kama tumekaa tu kwenye cafe tunaongea, mimi na dadangu mmoja kutoka Zambia anaitwa Joyce, kwamba tufanye kitu fulani ambacho kina make sense. Tufanye nini? Tufanye kwa watu ambao hawana sauti, kwa watu wenye sauti, lakini wengine wanashindwa waanzie wapi. Ndiyo hasa hasa vision hii ilivyoanzia. Kwa hiyo tumefika sehemu, tumeweza kupata masponsa, wametusponsa mpaka hapa tulipofikia leo. Kesho tunahitimisha kwa gala. Kwa hiyo msikose kunifuatilia kesho, mtaniona tofauti na mimi nimevaa vizuri, nimewekwa makeup vizuri na kope za bandia na kucha za bandia. So see you guys tomorrow. Don't forget to like, comment. To comment is very important. Na to subscribe. See you. I'm outside here enjoying weather. Stay here. Okay?
We don't need more of this table, right? Okay.